ربنا أفرغ علينا صبرا، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqul Amir al-Mu'minin fi wasiyihi libnihi al-Hasan alayhima assalam: wa'lam ya bunayya annaka innama khuliqta lil-akhirati la lid-dunya. Ikhwatul kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na msururu wa mada zetu hizi ambazo tulizipa au tuliipa hii mada yetu ambayo tuliipa anwani isemayo afdalul ibadati dhikrul maut, kwamba ibada iliyokuwa bora ni kukumbuka umauti. Leo hii tena baada ya kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea kuichambua na kuelezea mada hii ambayo inatuelewesha na kutufahamisha umuhimu wa mwanadamu kukumbuka umauti, na vile vile mwanadamu kumkumbusha mwanadamu na kujisahau, kuepukana na hadaa ya ulimwengu, fahari, vipambo vilivyojaa katika huu ulimwengu. Vile vile mwanadamu kufahamu nafasi yake katika huu ulimwengu ni ipi, kwani katika moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitutatiza sisi kama wanadamu ni kuto kuelewa nafasi yetu tuliyokuwa nayo katika huu ulimwengu ni upi. Je, sisi aslan ni ipi hadafu ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi katika huu ulimwengu? Mwenyezi Mungu alituumba kwa hikma ipi? Ni kwa nini leo hii tupo katika huu ulimwengu? Tuna nafasi gani katika huu ulimwengu? Tunatakikana tucheze wapi? Yani kama ni katika mpira, tuchukulie kwamba huu ulimwengu ndio ile pichi ya football. Wewe unatakikana ucheze katika pati ipi? Ucheze wapi? Huu ulimwengu sisi tupo sehemu gani? Hivi ndivyo vitu ambavyo ni maswali ambayo mwanadamu yampasa ajiulize kila wakati. Inatakikana mwanadamu maswali haya yawe yanapita katika kichwa chake. Kwa hiyo mada hii inaturejesha sisi na kutufahamisha sehemu yetu ni ipi, na je, ni kipi ambacho yatupasa tukifanye katika huu ulimwengu. Riwaya tuliyoitangulia kuisoma ni riwaya ambayo Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi alikuwa akimhusia mtoto wake Hasan ibn Ali, mtoto wake wa kwanza kabisa, mambo mengi sana tofauti tofauti. Tabaan riwaya ni ndefu mpaka akafikia katika hichi kipengele ambacho sisi tumekichagua kinaendana na mada yetu tuweze tukielezee.
Anamwambia mtoto wake Alimamu Alhasan, wa'lamu ya bunai, fahamu, jua ewe kijana changu, annaka innama khuliqta lilakhirati la lidunia. La ilaha illa Allah. Anamwambia kwamba Mwenyezi Mungu wakati anakuumba wewe, Mwenyezi Mungu alikuwa na hadafu, Mwenyezi Mungu alikuwa na hikima, Mwenyezi Mungu alikuwa na lengo. Hikima ya Mwenyezi Mungu kukuumba wewe ni ipi? Hikima ya Mwenyezi Mungu kukuumba wewe ni kwamba hii dunia uifanye ni kama chumo kwa ajili ya akhera. Innama khuliqta lilakhirati la lidunia, umeumbwa aslan wewe, kuumbwa kwako wewe hapa ni kwa ajili ya akhera, si kwa ajili ya hii dunia. Dunia unapita tu, dunia ni sehemu ya mapito, sio sehemu ya kuishi makazi ya milele. Kwa hiyo unapokaa katika hii dunia lazima ufahamu kwamba wewe ni mtu wa akhera, si mtu wa huu ulimwengu. Walilfanai la lilbaqa. Anaendelea kumwambia mwanawe kwamba vile vile umeumbwa kwamba wewe utatoweka, si kwamba umeumbwa usalie milele hapa. Hapana, unatoweka. Walilfana, unatoweka. Dunia ni fania, hii dunia ni yenye kuisha. Kullu nafsin dhaiqatul maut, nafsi zote hizi unazoziona, kila unayemwona katika huu ulimwengu ataonja mauti, hakuna kitakachosalia, hadi yule Israel ambaye yeye ndiye ambaye watoa roho za waja, naye pia itafikia hatua Mwenyezi Mungu atachukua roho yake. Kullu nafsin dhaiqatul maut, inabakia dhati ya Mwenyezi Mungu tu katika hii dunia. Walilfana, Amirul Mu'minin anamwambia Al-Imamu Al-Hasan kwamba khuliqta lilfana, umeumbwa kwamba wewe utatoweka, la lilbaqa, si kwamba eti umeumbwa usalie katika huu ulimwengu. Walioishi miaka mingi kipindi hicho, Nabii Nuhu miaka zaidi ya 500, nao walifariki. Ijefuga sisi ambao asilimia akthari wengi sana tukiishi sana ni miaka 60. Tuyakumbuke mauti, tuzirejee nafsi zetu. Ali bin Abi Talib anaendelea kumwambia mwanawe, walilmauti la lilhayat, la ilaha illa Allah. Umeumbwa kwa ajili ya kufariki, umeumbwa kwa ajili ufe, si kwa ajili ya kwamba uishi. Zote maneno yote haya yanatuonyesha kwamba sisi hii dunia siyo lengo letu, hii dunia siyo makazi yetu, hii dunia siyo sehemu ya sisi kuishi, isipokuwa dunia ni mazraatun lil akhira, ni shamba kwa ajili ya akhira. Tuingie hapa duniani tulime, ni sawasawa na yule mkulima. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi aliposema haya maneno kwamba ad-dunya mazraatun lil akhira. Mkulima leo hii anapoenda shambani, hivi unafikiri kwamba lengo lake ni ile ardhi? La, lengo lake si ile ardhi. Ile ardhi kama ingekuwa ndiyo lengo lake, asingeiharibu kwa kuichimba chimba. Ataichimba ile ardhi, atapanda mule mbegu, lakini lengo lake ni kile kitakachokuja kutokea baada ya ule mmea kumea na kufanyaje na kukomaa yale mazao. Hilo ndio lilikuwa lengo lake. Kwa hiyo ile ardhi ilikuwa ni wasita wa yeye kuweza kumpatia yale mazao aweze kuvuna. Ndivyo ilivyokuwa dunia. Mtume Muhammad anatuambia ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, ni shamba kwa ajili ya akhira.
walilmaut la lilhayat. Imam Ali anamwambia mwanawe Imamu Al-Hasan, umeumbwa kwa ajili ya umauti, haujaumbwa kwa ajili ya uhai. Riwaya tabaani ni ndefu mpaka inafikia sehemu Amirul Mu'minin anamwambia mtoto wake, wa annaka taridul mauti alladhi la yanju minhu haribuhu. La ilaha illa Allah, astaghfirullah. Anamwambia kwamba wewe upo katika mashindano, unafukuzana na umauti, umauti ambao la yanju minhu haribuhu, haokoki hata siku moja, hawezi kufaulu mwenye kuyakimbia, mwenye kuukimbia huu mauti. Kila utakavyokuwa unajifanya mjanja, lakini mauti yatakudiriki, ni lazima utafariki. Kwa hiyo angalia wewe kijana changu, angalia ufahamu kwamba katika huu musabaka, katika haya mashindano unashindana na nani? Unashindana na umauti, umauti ambao la yanju minhu haribuhu, haokoki, hafuzu yule mwenye kuukimbia huu umauti. Wala yafutuhu talibuhu, la ilaha illa Allah. Hata siku moja mauti hayajawahi kumwacha mtu, hata siku moja. Ni lazima yatakupata, ni lazima yatakupata. Mauti yakimtafuta mtu ni lazima yatampata. Kifo ni swala la lazima. Hii inatakikana tufahamu wanadamu. Katika moja ya kufahamu nafasi zetu katika huu ulimwengu, tufahamu kwamba sisi ni lazima tutakufa, ni lazima. Kifo hakipingiki. Kinachotakikana sisi ni kuchukua maandalizi juu ya hichi kifo. Wala budda annahu mudrikuhu, anamwambia kwamba mauti ni lazima yatamdiriki yule ambaye anayatafuta. Hakuna njia nyingine ya kuescape, ya kukimbia mauti, ni lazima yatakupata. Alimamu Ali anamwambia mwanawe Hasan, fakun minhu ala hadharin an yudrikaka wa anta ala halin sayyiatin. La ilaha illa Allah. Anamwambia mwanangu, tahadhari, tahadhari, haya mauti yasije yakakukuta na hali ya kuwa upo katika hali mbaya, yasije mauti yakakupata hali ya kuwa wewe upo katika hali chafu. La ilaha illa Allah. Umedhulumu watu, upo katika dhulma, umauti unakukuta, umauti unakukuta upo katika kufanya zinaa, falnaudhu billahi min dhalika. Umauti unakukuta upo katika hali mbaya, umekula mali za mayatima, bado hujapata nafasi ya kutubia, umauti unakupata. Fahadhar, tahadhari, tahadhari ewe mwanangu, an yudrikaka wa anta ala halin sayyi'a, kwamba mauti ya kukute wewe hali ya kuwa upo katika hali mbaya. Kad kunta tuhadithu nafsaka minha bitauba, ndiyo sasa unaizungumzisha nafsi yako, mimi nimedhulumu watu, nimekula pesa za mayatima, nimefanya hichi, nimefanya uovu huu. Ewe nafsi, sasa inabidi utubie, bado haujapata nafasi ya kutubia, mauti nayo ndiyo yanakukuta. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu anasema nafsi haicheleweshi, muda wake unapofika pale pale roho inachukuliwa. Mwanadamu unabakia kujutia, rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan, la ilaha illa Allah.
Mola nirejeshe mimi nifanye wapi? Alan, Mwenyezi Mungu anamjibu Firaun, alan, hivi sasa hivi baada ya kuona mauti yameshakufika, leo hii ndio unakubali, leo hii ndio unamwamini Mwenyezi Mungu. Miaka yote ulioishi wewe ulikuwa ukijigamba na kujifaharisha na kusema kwamba ana rabbukumul a'la. Alan, Alimamu Ali anamwambia Alimamu Alhasan, tahadhari, mauti yanakukuta katika hali mbaya. Faqad kunta tuhaddith nafsaka minha bitauba, ndio unaizungumzisha nafsi yako ili utubie Mwenyezi Mungu, naye pale pale anakuchukua. Tahadhari, fayahulu bainaka wa baina dhalik, mauti yanakuja katikati yako wewe na kati ya kutubia, hayakupi nafasi ya kutubia. Faidha anta qad ahlakta nafsak, utakapofikia hali hiyo, basi ufahamu kwamba wewe utakuwa umeiangamiza nafsi yako wewe mwenyewe. La ilaha illa Allah, nafsi yako wewe mwenyewe utakuwa umeiangamiza. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, angalieni nafsi zenu msizipeleke kwenye maangamivu. Nyinyi wenyewe ndio ambao nafsi zenu ima mtazipeleka sehemu nzuri au mtazipeleka sehemu mbaya. Wa an laysa al-insanu illa ma saa. La ilaha illa Allah. Mwanadamu ni kile alichokiangaikia yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu ndicho atakachokuja kumlipa. Hakuna upendeleo siku ya akhira, siku ya kiyama hakuna upendeleo. Siku ya kiyama ni yale ambayo nafsi yako imeyaleta ndiyo utakayoyapata. Ya bunai, Alimamu Ali anamwambia Alimamu Alhasan, ewe kijana changu, akthir min dhikri lmaut, kithirisha kukumbuka umauti, kithirisha, taja sana, kumbuka sana umauti. Wa dhikri ma tahajumu alaihi, na vile vile ukumbuke kwamba haya mauti yanaweza yakakujia muda wowote kwa ghafla, bila ya habari yoyote, yanakuvamia tu, yanakuvamia pasi na kuwa na habari yoyote. Wataqdhi ba'da almauti ilaihi, ukishakufa ni kipi utakachokipata? Malipo yako ni yapi utakayoyapata baada ya kuwa umefariki? Hatta yaatiyaka wakad akhadhta minhu hidhrak, mpaka mauti yatakapokuja kukupata, basi wewe uwe tayari ulishakuwa umejiandaa, una maandalizi na haya mauti. Washadatta lahu azrak, na vile vile uko madhubuti, umeshachukua andao. Fala yaatika baghtatan fayabharak, yasije mauti yakakujilia ghafla. Baada ya kukujilia ghafla, haya mauti yakakushinda, yakakukuta upo katika hali mbaya, yakakukuta upo katika wakati ambao wewe ndio unataka kutubia na mauti yanakuja yanakukuta. Watukufu wa Islamu, ibada iliyokuwa bora kama tulivyotanguliza mwanzo wa mada yetu ni kukumbuka huu umauti. Naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi, tuwe ni wenye kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu alituumba ili tuweze kuyafanya katika hii dunia kwa ajili ya kuweka nafasi zetu nzuri kesho akhera, na vile vile katika maisha ya barzakh tunapoingia kaburini. Ila huna aktafi, na hapa ndipo nitakomea katika mada yangu hii kwa leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.